Inawezekana pia.
Mimi niko tayari kuzungumza yoyote au masuala ya mechi jana kumpiga mtu saba.
Yote hayo tunazungumza kwa sababu yote sana
Meneja wa uwanja.
Yote haya yanazungumzika.
Haya, twende kazi, nikuone utaanzia wapi.
Tunapoanzia na kwenye mechi ya jana.
Yes.
Ushindi mnono ya timu ya Polisi Tanzania.
Yeah. Goli 7. Ushindi wa kikubwa. Ushindi wa maana kabisa. Sio jambo kubwa sana, lakini
kwa sababu ulikutana mchekea.
Jambo kubwa kwangu ni kurejewa Yao Kouassi.
Na sio ule ushindi wa magoli 7.
Kwa Polisi Tanzania nilitarajia. Lakini mimi urejeo wangu ni kwa Yao Kouassi. Miaka karibuni hii baada ya kuondoka beki moja anaitwa Nasoro Cholo wa Simba. Sidhani kama ulipata kumuona huo. Nasoro Cholo, beki aliyekuja kuziba mianya ile ni Yao Kouassi. Alicheza kwenye kiwango cha juu mno. Bahati mbaya mpira sometimes unahitaji majeraha, akapata majeraha. Ameondoka Yao Kouassi, tumebadilisha mabeki kadhaa, mwisho tukastiki na nani? Na Patrick Israel Mwenda. Hakucheza kinyonge Mwenda. Amecheza kwenye kilele cha mafanikio kutupeleka hatua moja kwenda nyingine. Jana nimemshuhudia tena Yao Kouassi. Mwanzo alikuwa tunamuita jeshi. Sio kwa bahati mbaya. Kiwango bora sana jana ameonyesha. Kiwango ambacho yeye mwenyewe kama akikiangalia kwenye TV akasema yes, he is back.
Ndio mimi.
Ndio mimi ambaye kwa nacheza dhidi ya Simba.
Lakini huwezi ukampima sasa kupitia Polisi Tanzania.
Sikuzungumzia mechi, nimezungumzia individual performance yake. Kwa namna anavyocheza anatuonyesha kwamba hivi sasa anaweza kucheza kwenye kiwango kile ambacho tumemzoea. Nimefurahi sana kumuona Yao Kouassi. Kiwango bora, mechi nzuri kwake, na naamini huu ni mwanzo mzuri yeye kurudi kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga.
Majeraha yanazidi kuongezeka kwenye kikosi cha Yanga. Bila shaka Dosa unajua. Huyo umemzungumzia Yao Kouassi ubora wake, lakini mnakwenda kuwakosa wachezaji kama takribani 4 5 hivi. Kuna Dickson Job, kuna Boka, na nyota wengine ambao wametajwa na majeraha ambao jana Ally Kamwe tu aliwazungumzia. Kutokana na kile ambacho mnakitegemea kuelekea kwenye msimu unaenda kuisha, kwa sababu matarajio yenu ni kupata ubingwa. Mnaenda kuwakosa wachezaji ambao ni muhimu kwa upande wenu kwenye kikosi. Pengine hii inatoa picha gani kwa wale ambao wamesalia, wataweza kuvaa kiatu kwenye kile ambacho walikuwa wanafanya kama kina Dick?
M15. Bahati nzuri sana ligi yetu si kipimo cha timu kuwa na majeraha. Bahati nzuri ligi yetu sio kipimo cha timu kuwa na majeraha.
Unamaanisha?
Unaweza ukawa na majeraha lakini ukastiri pale pale kwenye kiwango chako. Unaweza ukawa na majeraha ukastiri pale pale kwenye matokeo yako unayoyapata. Zipo timu zikicheza, mechi zikicheza, unaweza ukasema hapa pastahili mtu kupata majeraha. Mfano Yanga anaenda kucheza na Azam. Hapo unaweza ukasema majeraha ni muhimu kuwazungumzia. Lakini Yanga anaenda kucheza na Polisi Tanzania. Yanga anaenda kucheza na Singida Black Stars, hauna haja kuzungumzia majeraha.
Kwamba Singida wana nini na Polisi wana nini ambao Azam wao hawana?
Ni mechi ambazo kivyo vyote ukikutana nazo unapata matokeo. Uwe na kikosi chako kamili, uwe na kikosi chako ambacho sio kamili, utapata matokeo.
Kwa Singida.
Na ndio maana mechi ya Singida na Yanga unaweza ukacheza mechi 10, Singida asipate hata sare.
Sijaelewa.
Hujaelewa nini hapo?
Sijaelewa, yani Yanga anaweza, yani unaweza ukacheza mechi 10 Singida asipate sare.
Asipate hata sare.
Kwa Yanga.
Yes. Piga hesabu. Yanga mpaka sasa kacheza mechi ngapi na Singida Black Stars?
Yaani wao kwa wao.
Wao kwa wao back to back, ili hao wazungu wanasema head to head. Singida hakupata hata sare. Kwa hiyo ukiwa na timu pinzani kama huyu, wewe hata una majeraha majeruhi 7, utapata matokeo.
Kwa sababu hutumii nguvu nyingi.
Kwa sababu timu unaocheza nayo haina ubora. Kwa sababu timu unaocheza nayo haijui kutumia faida za timu kuwa na majeruhi. Lakini kampime Yanga akiwa na majeruhi akicheza na Azam. Kampime Yanga akiwa na majeruhi akacheza na Simba.
Ilivyokuwa juzi.
Yale ndio tunayoyapata. Yanga si hayupo Clement Mzize? Yanga si hayupo nani? Pacome. Hayupo Jobu kwa majeruhi. Nani? Hayupo Boka kwa majeruhi. Uwezo ukaona kasoro akicheza na Singida. Na uwezi kabisa ukakaa kwenye vyombo vya habari ukasema tuna majeruhi kwa sababu unacheza na Polisi Tanzania, kwa sababu unacheza na Singida Black Stars. Lakini kesho kutwa tutasema tuna majeruhi kwa sababu tunaenda kuwafesi Azam. Wanatoa ushindani, wanatoa mechi nzuri, wanaweza kukuonyesha hapa kuna tundu,
Wanakuonesha wapi wanapita,
wanakuonyesha hapa kuna tobo, tunapita hapa. Na utaendelea kunielewa. Yaani ombe Mungu tu.
Ulikuwa unataka kuzungumzia habari ya Soka School, bila shaka unaipongeza klabu ya Yanga kwa kuja na hicho kitu.
Kiasi kikubwa sana. Na mimi ni muumini wa vijana na nampongeza sana Engineer Hersi kwa namna anavyowaamini vijana, kwa namna anavyowapenda vijana. Engineer Hersi vijana wengi wamewaamini, sio tu kwenye mpira, hadi vijana ambao sisi tupo huku nje ya football wameaminiwa. Nikianza kuwapa pongezi, nikianza kutoa pongezi nitawapongeza wengi sana. Lakini yupo rafiki yangu mmoja anaitwa Sekeli, pia nampongeza sana kwa namna moja ama nyingine kwa kuaminiwa na uongozi. Leo engineer amekuja na sera.
Msikia Bado wewe.
Anasemaje? Mimi nitafika. Muda ni wakati. Yaani kila jambo lina wakati.
Wakati wake. Yote Dosa.
Vyovyote nitapokea.
Mwanachama.
Kwa sababu si mwanachama na ile ni tunu. Na zawadi haipangwi. Kwa hiyo mimi engineer kesho akiniambia bwana wewe kaa hapa, nitakaa.
Vizuri tu Dosa.
Na fiti. Si unajua mimi sina mambo mengi. Mtu akizingua na mzingua tu. Kwa hiyo umeshanielewa M15. Amekuja na sera ya kuinua soka la vijana.
Lakini watu wanasema hii haina muda bwana. Hawaendi, hawatafika popote.
Jambo lililonifurahisha ni kuamini sera hii ya kwangu ni watu wasiojiweza. Palikuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza lilikuwa kiingilio 600,000, si ndio? Juzi imekuja program kuingilio bure ama kiingilio kwa watu wasiofanyaje, wasiojiweza. Lakini naweza nikamuuliza engineer, imekuwaje tumemuona mtoto wa mchungaji? Imekuwaje tumemuona mtoto wa mchambuzi aliyekuwa mchambuzi wa Azam? Sababu ukimzungumzia mchambuzi wa Azam, aliyekuwa mchambuzi wa Azam, huna tofauti na mtu ambaye anamiliki kampuni ya kubeti alafu yeye mwenyewe akacheza mchezo wa kubeti, lazima apate. Yaani leo Mwaduke anampeleka mtoto wake kwa ajili ya kupata nafasi ndani ya Yanga. Mimi sitarajii kama mtoto wake atakosa nafasi. Binafsi naamini licha ya utumishi wake mzuri Mwaduke, lakini naamini ana mapenzi makubwa sana na timu ile. Lakini najiuliza kwenye eneo la mtoto wa mchungaji, status ya baba mchungaji ilivyo,
Mwamposa anakosaje nafasi?
Nikajiuliza mara mbili, mtoto yule kwa image ya baba yake hawezi akakosa nafasi. Kwa image ya baba yake mtoto yule hawezi kukosa nafasi. Lakini nikajiuliza, baba mchungaji, kama kweli mwanao unahitaji akuwe kwenye soka, kwa nini hukumchukua ukampeleka Ulaya? Kwa nini ukuacha hii nafasi wakapata watoto wa kimaskini?
Si wapo wachache tu.
Taarifa imetoka sehemu hii ni kwa watu ambao hawajiwezi. Hawe niambie kama mtoto wa mchungaji hajiwezi. Wewe niambie kwamba mtoto wa Mwaduke hajiwezi? Au wale watakosa nafasi pale?
Kuelewa.
Kwa hiyo kama rais wa klabu ameamua Hii program ni ya watu wasiojiweza, aende akasimamia ule mradi. Lakini kama ataacha, watu watapeleka mianya yao. Leo tumemwona Mbwaduke, leo tumemwona baba nani, mtoto wa baba mchungaji, lakini kesho tutaenda kumuona yule mchambuzi ambaye alipata bahati pekee kwenda kuchambua mpira kwenye studio za Yanga, pia atapeleka mtoto wake. Nchi hii wachambuzi ambao wamepata bahati ya kwenda kuchambua mpira kwenye studio za Yanga ni Rafaeli na Mbwaduke. Nakuuliza wewe, wale wakipeleka watoto wao watakataliwa?
Nategemea kama si wameonyesha, kwa sababu pale inabidi uoneshe
Kwa mtoto wa tajiri. Asante sana.
Asante.